Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba wamekuja kwa ajili ya kuwatia nguvu vijana, kuwashangilia na kuonesha kwamba tuko nyumbani, tunaisapoti timu yetu. Hilo ni jambo la kuwashukuru Watanzania kwa mwitiko wao katika mchezo wa hii leo, kwa wale wote ambao wamejitokeza. Niendelee kuwahimiza, niendelee kuwasisitiza na niendelee kuwaomba kwamba tuendelee kuisapoti timu tunapokuwa na michezo kama hii, basi tujitokeze ili tuweze kuwatia moyo.
Kiu na tamaa ya mashabiki wengi hususan wa Tanzania walitamani leo kuona timu yao inashinda. Unaona tumezidiwa katika sehemu gani na Algeria? Ni quality play imeamua ama uwezo ama historia imeendelea kututesa kwa upande wetu?
Ya Algeria, kwanza Watanzania wajue kwamba ni timu kubwa miongoni mwa timu kubwa Afrika. Wametuzidi sana kirenki. Nadhani wao katika renki za FIFA wako kwenye 44 na sisi tuko kwenye 100 na. Sasa unaona kwamba hawa watu wametuzidi kwa sana katika viwango vya soka duniani. Lakini pia tuwapongeze vijana kwa namna walivyopambana, kwa namna walivyocheza. Matokeo ya mpira wa miguu huwa yanakuja pale ambapo hautarajii, na yanapokuja tuyachukue, tuyapokee, tuangalie ni wapi ambapo tulikosea, benchi la ufundi liweze kurekebisha, na hatimaye katika michezo inayokuja tuweze kufanya vizuri. Watanzania tumekuwa na kawaida wakati fulani timu ikifanya vibaya, ikipoteza katika mchezo mmoja, tunakata tamaa, tunaanza kutafuta sababu, tuwalaumu wachezaji, tuanze kuwashambulia, yule hafai, yule asingecheza, benchi la ufundi alikupanga timu nzuri, hiki na kile, ili mradi tu tuoneshe kwamba pengine kulifanyika makosa, ndio sababu yalisababisha tukapoteza mchezo huo. Sasa tusifanye hivyo. Sisi kama Watanzania, matokeo yamekuja namna yalivyokuja, na tukubali kwamba tulikuwa tunacheza na moja ya timu ambazo ziko vizuri sana kisoka duniani. Sisi kikubwa tuangalie hii michezo inayokuja, tuwasapoti vijana, tuendelee kuhamasisha, tuwatie moyo kwamba walikuwa wanacheza na timu ambayo ni timu bora Afrika, lakini pia wamejitahidi kwa matokeo hayo yaliyokuja, na hatimaye tujipange kwa pamoja, kwa umoja wetu, ili mechi zinazokuja tuweze kufanya vyema. Tuna Niger watakuja hapa, tunao Waganda tutacheza nao, tutarudiana. Kwa hiyo tukifanya vyema katika hii michezo iliyosalia, nina imani kwamba bado tunayo nafasi ya kufuzu kutoka kwenye kundi F kwenda kwenye fainali za AFCON 2023. Kikubwa tu ni hicho, tusikatishane tamaa kwa matokeo ambayo hayakuwa mazuri katika mchezo wa hii leo.
Huenda ile kauli kwamba kwa Mkapa toki mtu imechagizwa kwa namna moja nyingine wa Tanzania kuja na matokeo yao kuamini kwamba tunakwenda kushinda kwa sababu kwa Mkapa huwa toki mtu.
Nadhani huwa ni maneno tu ya watu ambao waliamua tu kusema hivyo, lakini yeyote anaweza akafungwa popote kutokana na performance yake ya siku hiyo na timu anayocheza nayo. Kwa Mkapa hatoki mtu ni semi tu ambazo yeyote anaweza akatamka. Mtu anaweza akasema mimi nakwenda kupata ushindi katika mchezo fulani, lakini bado akapoteza. Kwa hiyo tafsiri ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, Watanzania tuamini kwamba ni maneno ambayo huwa yanasemwa kwa mtu kwa sababu amejisikia kusema hivyo, lakini dakika 90 ndizo huwa zinaamua na namna ambavyo utaweza kucheza kwa ubora zaidi kuliko mpinzani wako, lakini mpinzani wako anapokuzidi anaweza akapata matokeo popote. Kwa hiyo hii ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, hii nadhani ni dhana ambayo tusiweke kichwani kwamba yeyote anayekuja kwa Mkapa basi hatoki, hata kama anatuzidi uwezo, sisi tunasema tu kwamba hatoki. Lakini kumbe tupambane, tujitahidi kuonesha kwamba tunaweza, tujipange vizuri ili tunapokuwa nyumbani tutumie vizuri uwanja wetu tukiwa na uwezo wa kupata matokeo chanya dhidi ya mpinzani tutakayekuwa tumekutana naye.